Klabu ya Chelsea imetangaza kuingia mkataba na aliyewahi kuwa kocha wa vilabu kama Tottenham Hotspur ya pale Uingereza pamoja na PSG ya kule Ufaransa na vilabu vingine vingi. Kocha huyo Mauricio Pochettino ameingia mkataba wa miaka miwili na nusu huku kikiwa na kipengele cha kuongeza mkataba wa miaka mitatu kama akifanya vizuri. Hii imekuja baada ya Chelsea kufanya vibaya sana katika msimu wa mashindano wa mwaka 2022 2023. Tunafahamu msimu wa ligi kuu ya Uingereza umetamatika hapo siku ya jana, siku ya Jumapili, na tumeona Chelsea ikimaliza katika nafasi ya 12. Ukaangalia umekuwa ni msimu ambao Chelsea imefanya vibaya sana kwa rekodi, kwa misimu yake, ama ukiangalia takwimu za miaka ya hivi karibuni, inawezekana huu ndio kama msimu ambao Chelsea imefanya vibaya sana, lakini taarifa nzuri ndio hivyo, Mauricio Pochettino ameingia mkataba rasmi sasa na klabu ya Chelsea wa kuifunza ama kuiongoza kwa hiyo miaka miwili na nusu, huku kukiwa na kipengele hicho cha kuongeza mwaka wa tatu. Pochettino sasa hivi tayari amekuja na jopo lake ama wasaidizi wake katika benchi la ufundi ambao kuna Jesus Perez ambaye atakuwa naye, kuna Miguel ambaye pia atakuwepo na Tony Jimenez na Sebastian Pochettino pia na yeye atakuwa katika hilo benchi. Ukiangalia hapa kuna watu kama kwenye hilo benchi kuna watu kama wawili hivi ama wanne ambao atakuja nao kocha Pochettino, na kocha aliyekuwepo aliyekuwa anamalizia msimu kwa maana kocha wa muda Frank Lampard pia na yeye tayari ameiaga klabu hiyo siku ya jana wakati Chelsea ilipokuwa ikicheza na klabu ya Newcastle United. Tulishuhudia pale Chelsea kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Newcastle. Lampard yeye alizungumza maneno kadhaa hapa, nataka nikusomee pia uweze kuyaona na baadaye nitakusomea pia takwimu za Chelsea ndani ya msimu huu. Maneno ya Lampard baada ya mchezo huu wa mwisho alisema hivi: vitu muhimu ambavyo vimekuwa vikizungumzia kwamba vimeshuka nashindwa kuviona tena vikitimizwa vile ipasavyo. Kama kocha hauna sauti na sio mshindani kuanzia kwenye chumba cha kubadilishia nguo, kitu ambacho kila timu kubwa inacho hicho, na hilo nilikuwa silioni ndani ya Chelsea. Mimi ni shabiki mkubwa wa Mauricio Pochettino kama kocha, lakini kuiweka sawa Chelsea sio swala la kuja kwa kocha fulani, bali kumpata kocha mwenye viwango. Pochettino amekuwa kocha wa klabu kadhaa zenye hali kama ilivyo Chelsea. Kinachotakiwa ni kuiweka klabu kwenye hali ya nguvu, jambo ambalo bila shaka tunatakiwa kujipa muda. Viwango vingi vimeshuka kwa sasa. Naweza kuwa mkweli sababu hii ni mechi yangu ya mwisho kama kocha hapa. Kama hampo pamoja kuanzia kwenye chumba cha kubadilishia nguo, basi litaibuka tatizo kubwa. Kuna message ama kuna ujumbe ambao Frank Lampard alikuwa anajaribu kuwasilisha hapa. Labda inawezekana matatizo ambayo yametokea ndani ya Chelsea ni kutokana labda na kwamba timu haiko sawa, labda kuanzia katika vyumba vya kubadilishia nguo, na labda Lampard kwa upande wake yeye alishindwa kuweka sawa hili swala, labda kana anajaribu tu kumuasa labda kocha anayekuja kwa maana ya Mauricio Pochettino kwamba inaweza kiwa awe ready na hichi kitu akitazame na aweze kukirekebisha. Kwa upande wako wewe ambaye ni shabiki wa Chelsea na mfuatiliaji wa soka la Uingereza na barani Ulaya kwa ujumla, hebu niambie, Pochettino ni kocha sahihi kwa Chelsea kwa matatizo ambayo imeyapitia kwa siku za hivi karibuni, kubadilisha mabosi, viongozi na nini? Unaona wapi? Hebu dondosha maoni yako katika sehemu ya comment, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu Viga Alex 96 Victor Madaha, na hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.